Farid Chege hayupo, eh? Mheshimiwa Mwanaisha Ulenge.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Awali ya yote niipongeze serikali kwa kuanzisha East Africa Logistics Center pale Ubungo ili kuwawezesha Watanzania waliokuwa wakihangaika kwenda China na mitaji yao midogo kuweza kujipatia bidhaa zao hapa nchini. Swali langu ni je, serikali ina mkakati gani madhubuti wa kuwalinda, kukuza na kujenga ushindani wa wawekezaji wazawa ikiwemo kutoa preferences kwa wawekezaji wa ndani na kwa kuboresha mazingira ya uwekezaji wao na kuondoa vikwazo vinavyoweza kukwamisha uwekezaji na uzalishaji nchini ili zile bidhaa wanazoweza kuzalishwa wao wazalishe badala ya kutegemea zile zinazoletwa na Wachina nchini. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, sikuyapata vizuri maelezo ya awali na swali lake yaliyojenga msingi wa swali zima, kwa naomba arudie tena.
Mheshimiwa Ulenge, ulize swali vizuri, fupi, lieleweke.
Swali langu ni kwamba je, serikali ina mkakati gani madhubuti wa kulinda na kukuza uwekezaji wa wawekezaji wazawa ikiwemo kutoa preferences kwa wawekezaji wa ndani na kwa kuboresha mazingira ya uwekezaji wao ili zile bidhaa ambazo zinaweza kuzalishwa nchini zizalishwe kuliko kutegemea kuletewa na Wachina. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Injinia Ulenge Mbunge kama ifuatavyo. Serikali imeendelea kutoa hamasa kwa wawekezaji wa ndani ili waweze kuwekeza na waweze kuzalisha bidhaa badala ya kutegemea bidhaa kutoka nje kama ambavyo Mheshimiwa Injinia ameeleza kutoka China. Moja, tumetengeneza mazingira nafuu ya uwekezaji wa Mtanzania kwa kupunguza kiwango cha kuwa mwekezaji. Tumepunguza kutoka dola milioni 100 sasa tuko dola milioni dola elfu dola 100,000 kuja mpaka dola 50,000. Hii inamfanya sasa mwekezaji wa ndani kuweza pia kutafuta mtaji. Akishapata dola 50,000 anaingia kwenye orodha ya wawekezaji, na akishaingia kwenye orodha ya wawekezaji, mazingira yanayomwezesha Mtanzania kuweza kuwekeza, moja, anapata mazingira rahisi ya kupata ardhi na mwenyeji anamiliki ardhi, lakini wageni wanapata hati tu ya kuwa wawekezaji. Lakini mbili, tumeona namna ambavyo bidhaa hizi zinavyoweza kuwekezwa na kufanyiwa biashara. Tumepunguza, tumetengeneza mazingira ya kumwezesha mfanyabiashara huyu au mwekezaji huyu kuendesha biashara yake katika mazingira rahisi. Tumeweka fursa na tumetengeneza mazingira ambayo yatamfanya afanye biashara vizuri. Tumepunguza kodi, tumehakikisha kuwa hatua zile za kupata ardhi zinakuwa zimerahisishwa zaidi, lakini pia uendeshaji wa biashara anayoizalisha, kama kuna biashara inazalishwa ndani ya nchi na kuna biashara aina hiyo hiyo inatoka nje ya nchi, ile inatoka nje ya nchi tumeiongezea kodi ili kuipa nafasi hii kuingia kwenye masoko na kuweza kupata masoko yake vizuri. Kwa hiyo mazingira haya tumeendelea kuhamasisha Watanzania, lakini pia tumeweka masharti ya wawekezaji wa nje wanapokuja kuwekeza Tanzania lazima waambatane na Mtanzania kuwa mwekezaji mwenza, ili Watanzania wapate nafasi ya kuwa wawekezaji wakubwa hapa ndani ya nchi. Kwa hiyo mazingira haya yote tumeendelea kufanya maboresho ya uwekezaji ndani ya nchi na kuhakikisha kuwa kila mwekezaji ambaye ni Mtanzania anapata mazingira hayo ili kumwezesha kuwekeza kwa urahisi na kwa gharama nafuu, na masoko yake tunayo ndani ya nchi lakini na nchi jirani, na tumeendelea kujenga mahusiano na nchi jirani kwa kuja kufanya biashara ili wawekezaji wetu waweze kuwekeza vizuri na kupata faida kwenye uwekezaji wao.
Asante Mheshimiwa Ngassa.
Nashukuru.